Ukiwaruhusu watu wakuandae kwa cheo chochote, na hasa kama hawana mamlaka ya uteuzi au hawaamui kwa kura zao, utafadhaika na kuishi maisha ya shida. Lakini pia usijiandae kwa cheo chochote, maana ukikipata utakuwa na kiburi na fahari, na ukikikosa utamchukia yule aliyepewa na kumfanya adui yako, kumbe ni kudra ya Mwenyezi Mungu, ndilo fungu lake. Ya pili ni maneno ya Polycarp Kardinali Pengo wakati wa ibada ya kumweka wakfu askofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Dayosisi ya Mashariki ya Pwani na Pwani, ambaye baba yangu tunayeshibana sana askofu mstaafu Elinaza Sendoro nilikuwa miongoni mwa watu waliowaalika. Na Polycarp Kardinali Pengo alimgeukia msaidizi wa askofu, na wao wanamuita dini, akamwambia kuna hatari kubwa sana ya wasaidizi kujiona wako sawa au wako juu ya wale wa yule aliyewateua. Kwa nini? Akasema mara nyingi atakupa mambo makubwa na mazito uyatatue. Usipokuwa na hekima na busara, utajaanza kuona mko sawa au uko juu yake. Akasema kwa kiongozi yoyote anayeitwa kuwa msaidizi, kama Haruni alivyoitwa kwa Musa, jua kimo chako, kijue kimo chako, jua ukomo wako, lakini kubwa kuliko yote, heshimu mipaka yako. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais, sasa mimi naanza kuheshimu mipaka yangu kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Si wa kimo changu na ukomo wake si ukomo wangu. Jua kimo chako ni kifupi kuliko aliyekuteua. Jua ukomo wako ni kufanya kazi kwa bidii aliyokutuma, na baada ya yote mazuri ni yake, mabaya yabebe wewe. Lakini jua mipaka yako. Kiongozi mkuu hazoeleki na usimzoee. Mtii, mheshimu, mshauri kwa hekima na kiasi, na akiamua tofauti na ushauri wako usinune, utekeleze ushauri ule kama vile utekeleze maamuzi yale kama vile hukuwahi kumshauri tofauti na uamuzi huo. Na akitekeleza kama ulivyomshauri, usitoke ukaringa na kutamba hata kwa mke wako au kwa mume wako, maana yote ni maamuzi yake. Hayo ndio yalikuwa mausia ya Kardinali Pengo, na sina hakika, nadhani aliyekuwa anaingizwa kuwa msaidizi wa askofu wakati huo au dini alikuwa mchungaji Fupe, na akamsihi na kumnasihi, ishi maisha ya Haruni kwa Musa. Na maana yake usitamani kuwa Musa, maana yake hata Mungu alimpa Yoshua, hakumpa Haruni. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Mkangaligwa Mengo Kabudi na kuahidi nitayaishi mausia haya. Mheshimiwa Rais, tayari umekwisha maelekezo